Nimesomea Muthangari Primary, nikamaliza shule mwaka wa 89. Tukakuwa mama yangu ndiye alisikia hizo briefings kwa redio, akasikia wakisema wanini wa foreigners wote watarudishwa kwao. Baba naye alikuwa kwa kazi, hakuna kitu alikuwa anajua. Sasa wakati mama alisikia, ndiye aligoja baba akakuja wakati wa off, akamwambia mimi nimesikia hivi na hivi na already sisi tumekuwa alerted that tutadeportiwa. Babangu alikuwa Mrwandese. Sasa kukua hiyo venye alikuja hapa Kenya, alikuja akaanza kwanza kupikia Uhuru, the first president of Kenya. Alikuwa mpishi wake, amepikia Kenyatta, amepikia Moi, alikuwa na nini kwa hao watu hawa wako saizi kwa ufalme, ndio alikuwa anapikia. Then after that, na ilikuwa 1950 something after, sijui ilikuwa 15, but alikuwa anatupea story anatuambia ilikuwa 53 hapo 56. Wakakosana tena, yeye akarudi Rwanda. Venye alirudi Rwanda akapata wazungu ndio walimleta Kenya. Sasa venye alikuja Kenya, akakuja akatafuta kazi. Hao wazungu walikuja nao walikuwa wa mea. Akakuja naye akawafanyia kazi from hiyo 53 up to 1973. Tukiwa wadogo ndio akaanza kukua sasa anahubiri about his country, nasema lazima atarudi huko. Akakuwa anahubiri tu akituambia nyinyi mjue huku si kwenu, we are just living here as foreigners, so wakati utafika turudi. Na wakati ndio sasa hapo nikajoin class 1 1978. Hiyo 78 nikajoin class 1, nikasoma class 1 up to class 8 because nilimaliza class 8 1986. Tulichukuliwa tukapelekwa migration. Kaenda tukapigwa picha, tukaambiwa tusaini makaratasi, tukaambiwa tujaze forms zingine, tukajaza, tukapigwa hizo kitabu. Ndio niliona hizo picha mara ya kwanza. Tuwe picha tudogo tunakuanga airport. Ndio nione the first day ndio nilituona. Tukapigwa hizo picha kwa macho, unaambiwa angalia straight, upige picha. Tukaambiwa turudi nyumbani. Tukaambiwa 89 ikienda sasa ilikuwa tulikuwa tumeshafanya KCPE November, 89 December before Christmas tarehe 12 tutarudishwa, na hivyo ndio ili happen. Tukakuja tukabebwa na gari, ilikuwa gari ya GK, tukabebwa tukapelekwa railway. Sio wakati ya kukua basi, zilikuwa railway nini train, tukawekwa kwa bogi moja, tukapelekwa kufika Kisumu tena tukachenjiwa kwa hiyo tukawekwa kwa ingine yenye tulibadilisha sasa, ikatupeleka ikatuchukua ikatuweka mpaka Maraba. Kutoka sasa Maraba tulichukua, hatujui mahali tunaenda, but tulichukua saa another gari ingine ikatufikisha Kampala. Wakati tulifika Kampala, mahali tulitufikia ile barua tulikuwa tumeandikiwa ya kwanza, tulikuwa tumeambiwa tupelekee chief. Tukapelekea chief hiyo barua ile, kumaliza kumpelekea, alitupeleka kwa nini mkubwa wa camp, akamwambia hawa wametoka Kenya, wamefanyiwa deportation na wanarudi kwa Rwanda. Tuliwekwa kwa camp for 3 months. Sasa hatujafika Rwanda, we are still in Kampala. Hatujafika Rwanda, tukakaa huko miezi 3. Tukaona tunahangaika, hakuna chakula, hakuna nini. Sasa mama yangu akakuwa ni kama mwenyeji, akakuwa anatembea kuomba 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 mpaka wakati tena tulipata nini, tukapata barua, tukapata tena pesa, tukapelekwa mpaka Rwanda. Tukakaa, hiyo ilikuwa 19, ilikuwa 90.
It is true to say that you can never know a person completely, no matter how long you stay with them. Monica was surprised when she came to learn that the person she was married to was not what she thought he was.
Rwanda tukakaa the whole of hiyo mwaka, vita ndio ikaanza sasa mwezi wa 8. Tukakaa 91, baba akaona hapana, tukaendelea tu kukaa hivyo, ikafika 92 akasema hapana, sasa hii maisha venye iko hapa, ninaona tunaenda kuisha, tunakitoroka because the war is becoming tough. Kila siku vita inakuja, unaona watu wanauawa, unasikia watu wanapiga nduru. Sasa sisi tulikuwa safe because we didn't go direct kwa nini, kwa boma, we went camp. Hapo ndio tulifaidikia. Sasa tukaona hapana, tutakufa. My dad akakuwa sasa na mtu akampatia mawaidha, akaambia wewe jua watu wako ni Kenyans, wako na nini ya Kenya na barua yenu imeandikwa kutoka Kenya. Mfanye hivi, mwende muongee na mkubwa wa camp mwenye amesimamia hapa, awarudishe wapi? Awarudishe Kampala. Juu venye tunaona mtakufa. We went back again.